Pamoja na tamaa, pamoja na mwili kuongea, Biblia inakutaka kijana kuzishinda changamoto au tamaa za mwili. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inakutaka kuzishinda hizo tamaa za mwili, kwa sababu mwili utaongea. Amesema kijana mmoja akasema, sasa hivi tunateseka na dada zetu. Ukimwona dada anasema mpaka kanisani wanavaa vibaya. Kanisani wanabusti, si ndio jamani? Ehe, wanabusti, maziwa yanaonekana, wanaonyesha hipsi, yani mambo ni mabaya. Sasa Biblia inasemaje kuhusu hizo changamoto? Biblia inasema hivi, naomba fungua pamoja na mimi kwa haraka katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5. Anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, na si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Biblia inasema katika hiyo changamoto ya tamaa za mwili ambayo tunakutana nazo, ambazo ni halisi, ambazo ni muhimu tukutane nazo kwa sababu zinatuthibitishia ya kwamba tumeumbwa tukiwa wakamilifu. Biblia inatuambia ya kwamba pamoja na hayo yote tumeumbwa na uwezo wa kujizuia. Vijana, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule kaka aliyesema wanamtoa uweponi vijana wadada waliovaa vibaya, Biblia inakwambia hivi, mwanangu, umeumbwa na uwezo wa kujizuia. Unatakiwa kujizuia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu usipoumba hali ya kujizuia ndani yako, wale wadada utaendelea kuwaona, utatoka kanisani wataonekana. Je, ukitoka nje wataonekana waliovaa vibaya zaidi. Sasa kama ndani yako hakuna ile hali ya kujizuia, huwezi kulitimiza kusudi la Mungu la wewe kuja kuwa na ndoa iliyo bora. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeumbwa na uwezo wa kujizuia. Wewe ni tofauti na kuku. Mwambie mwenzio, wewe ni tofauti na kuku. Unajua kuku anaweza kufanya mapenzi hata hapa sasa, hata hapa. Yaani hapa unaweza ukashangaa dume na jike wanakuja wanafanya mapenzi. Hawamuogopi hata baba yetu pale mchungaji na kaka yangu mchungaji Huruma Nkone. Hawaogopi. Wala hawamuogopi kaka yangu Sadiki pale. Hawamuogopi, utashangaa tu dume tata tata na jike ta. Kwani nyinyi hamjawahi kuona kuku akifanya mapenzi? Hamjawahi kuwaona kuku na Kwa nini? Hawana hali ya kujizuia. Waliposikia wakapandiana hapo. Lakini wewe ukitaka kufanya hiyo tendo la ndoa, nakwambia hutafanya maeneo haya ambayo tunakufahamu. Hii ngoma inaenda Morogoro. Unaenda kufanyia Morogoro. Unaenda Mbagala. Isipotosha utakwenda mpaka kule kwetu kule nani kule kule wapi huku? Bunju huku, Bagamoyo. Kwa nini? Kwa sababu unashindana na yule mshitaki wa ndani. Unajua Mungu ameweka dhamiri ndani yako. Na ile dhamiri inakwambia wewe sasa hivi haya mazingira sio sahihi kwako kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo katika hali ya kushindana na yule mshitaki wa ndani, ndio hapo utatoka sasa, utaenda mbali kujificha ili ufanye hilo tendo la ndoa. Kama kweli uko genuine na hizo tamaa unazozisikia, kwa nini ufanyie hapa tukaona wote? Eti vijana, kama kweli kabisa, yani kabisa kabisa, yani unasema kabisa, yani mimi kabisa, yani nimeshindwa kabisa na hizi tamaa. Mbona huombi vyumba maeneo ya jirani? Kwa nini unakwenda kujificha? Ni kwa sababu unashindana na ile hali ya ndani kwamba wewe umeumbwa na hali ya kujizuia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema zikimbieni tamaa za ujanani. Kwa hiyo tukiwa vijana tamaa zipo. Hali mwili kuongea, yani mwili kuongea hiyo hali ipo. Lakini Biblia inatuambia tuzikimbie. Sio tuongee nazo. Sio uanze kusema sasa unajua unajua. Na katika hili kitu kikubwa kinachowaponza ni mazungumzo mabaya. Yaani mnafika mahali yani kuanguka katika dhambi kwa sababu ya mazungumzo mabaya. Mnaanza kuchati na kuchatishana. Message zinaanza. Shalom shalom. Si unajua swaga za walokole. Lazima uende kipendwa kipendwa shalom. WhatsApp saa 6. Shalom. Naomba nikupe story ya kweli kabisa. Dada mmoja akaniambia, akanifuata nyumbani akasema, mama, nimekuja ninataka kutengeneza na Mungu. Na analia sana yule dada. Nikamwambia kabla hujalia nyota maelezo, mimi nataka nisikie hiyo story ilikuwaje. Akaniambia nilikuwa na chati na kijana. Ni kijana ambaye tunafahamiana. Tena kweli. Yule kijana wako wote kwenye fellowship lakini sio hii ya Casfeta. Akaniambia tunafahamiana. Mimi nikiwa mwaka wa pili, yeye alikuwa watatu na yeye akawa amemaliza, mimi niko bado chuoni. Sasa katika kuchati Tukaongea habari za siku nzuri, unaendeleaje vizuri, mambo yanasemaje vizuri. Akaongea, akaongea, baadaye akamwambia yule kijana, akamwambia yule msichana, hivi sasa hivi utakuwa unaonekanaje? Maana ni mwaka umepita hatujaonana. Yule binti akasema, ah, nipo tu kawaida, si unajua mambo ya shule. Akamwambia, yani huwa nina jambo nimekaa nalo kwa muda mrefu sijawahi kukwambia. Yule dada akamwambia, nieleze Mai. Umeona mambo yameanza kubadilika? Nieleze? Niambie Mai, Mai wangu. Na mimi ni mpelelezi, nimwambia hebu tuone mpaka kwenye WhatsApp hizo message mlizokuwa mnarushiana. Yaani si unataka toba, yaani hapo umekuja kwa mganga ili akamue kidonda lazima ajue tatizo liko wapi. Akaniambia, ehe, yule kijana akamtumia moyo. Sasa si unajua lile linani lile la moyo lile linafanya pa. Yaani hivyo likaja lile limoyo lina nani tu lenyewe linapumua lenyewe pale. Na unajua likitumwa peke yake linakuwa kubwa zaidi, si ndio? Kijana akatuma lile likitu. Dada akamwambia unamaanisha? Kaka akamwambia niko serious kuliko unavyodhani. Wakachati wakachati. Yule kaka akamwambia nini usiku afu nashindwa kulala. Akamwambia sasa nikusaidieje? Akaniambia sasa tumeshaongea sana. Naomba unipigie picha ya hapa tu. Vua nguo nipigie tu picha ya hapa. Mazungumzo mabaya. Dada akasema lakini itakuwa dhambi. Akasema hamna, nitaficha, alafu usiweke sura yako, piga tu hapa. Usinipe, usiweke sura. Mimi nitajua ni ya nani. Dada naye huyo akajiselfie akapiga hapa. Kaka akaiangalia ile picha, sasa naye ajibu nini? Naye ana kitu chake. Sawa? Naye kaka ana kitu chake. Naye akakiselfie kile kitu chake. Kimefoka kinataka kutenda dhambi. Akakipiga picha. Akamrushia yule dada. Alipomrushia dada, yule dada anasema kwa miguu yangu asubuhi saa 12 nimepanda gari kwenda kukifuata hicho kitu. Kwa miguu yangu. Dhambi ni yangu mama, naomba, nataka kutengeneza na Mungu. Lakini nini? Mazungumzo mabaya. We unaona mtu ameshaanza kuongea anaelekea huko na huna mpango naye. Kwa nini unaendelea kuentertain hayo mazungumzo? Kwa nini? Alafu ngoja niwaambie, muoaji haoi kwa staili hiyo. Huyo anataka kumalizia bando. Nakwambia ukweli, trust me. Anataka kumaliza tu bando lake. Ametafuta saa 6 za usiku nani tu yupo yupo, kwa hiyo anatafuta namna ya kumaliza bando. Muoaji haoi kwa namna hiyo. Muoaji lazima atakuheshimu. Hata namna ya utafutaji atatafuta kwa heshima. Atazungumza kwa heshima. Muoaji haendi kwa staili hiyo. Kwa hiyo kinachowaponza ni mazungumzo mabaya, na hasa nyinyi mko chuoni, mna kipindi ambacho mko huru. Wengine tangu mmeanza kusoma hamjawahi kukaa mbali na nyumbani. Kwa hiyo sasa hivi uko huru, mko huru kweli kweli. Lakini naomba niwaambie, hiki ni kipindi hatari sana kama hamtakitumia vizuri. Ni kipindi hatari. Maana una simu yako kubwa ya Android, unaweza kufanya chochote, na wengine mnakwenda mbali zaidi. Siku moja nikiwa na grupu fulani la wasichana, Roho Mtakatifu akawa ameniambia ingia kwenye hili grupu. Kuna msichana anafanya kazi za kujichezea mwenyewe, anashindwa kupata mume wa ndoto yake kwa sababu ya hayo mambo anayoyafanya. Nikamwambia wale wadada. Akaja mdada wa kwanza inbox. Roho Mtakatifu akaniambia sio huyo. Akaja mdada wa pili, Roho Mtakatifu akaniambia sio huyo. Akaja watatu, Roho Mtakatifu akaniambia sio huyo. Akaja wa nne, Roho Mtakatifu akasema nina shida na huyu. Nikamuuliza, ehe. Akasema nina tatizo kubwa, siwezi hata kuliongea kwenye simu. Mama, napanda basi, alikuwa anatoka mkoani. Napanda basi, nakuja, nataka kuongea na wewe. Nikamwambia mimi na ratiba ngumu. Akasema siwezi. Kwa nini Roho Mtakatifu anataka kunikemea? Kwa nini amenikemea Roho Mtakatifu? Anataka nibadilike. Yule binti alikuja kutoka mkoa aliokuwa. Siku ameingia. Yaani aliingia usiku, asubuhi akaja nyumbani kwetu. Nikaanza kuongea na yule dada. Akasema ni kweli mama, mimi nina shida, tena nina shida mbaya. Ni msomi kabisa yule dada. Msomi mzuri kabisa. Anafanya kazi ya maana. Anasema watu hawajui ninafanya michezo hii, huu ni mwaka wa pili, najichezea mwenyewe, najihudumia mwenyewe mpaka najisatisfy. Nimechoka, nataka Mungu anisaidie. Nilipoongea na yule dada, kuweka mkono, pepo zikalipuka. Mume wangu ni shahidi, tulikuwa wote nyumbani. Pepo zikalipuka. Baada ya kuomba kuomba na yule dada akafunguliwa. Baada ya mwaka tu mmoja yule dada akapata mchumba. Kwa hiyo kuna vitu mnafanya wakati mwingine wanangu, mnajiharibia wenyewe. Biblia inasema ya kwamba mzikimbie tamaa za mwili, na inawezekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ameongea kijana mwenzenu, amesema kuna issue ya masturbation. Vijana wengi sana mnafanya sasa hivi masturbation. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Hicho kitu mnachofanya ni dhambi. Ni dhambi na haimpendezi Mungu. Biblia imekataa mtu kumwaga mbegu zake tu chini. Kijana mmoja alikuwa anaaminika sana kanisani. Yule familia fulani ikawa imemchukua yule kijana. Sasa wale watu walikuwa wana nyumba gorofa. Wao wanakaa juu. Yule kijana walikuwa wanamuita mtumishi kanisani kwa sababu alikuwa anaonyesha anapenda mambo ya Mungu. Akawa amepewa nyumba kule chini. Yule kijana kumbe akitoka kanisani anaingia huko anafanya masturbation. Siku moja sasa mtoto wa ile familia ametoka juu, anasema naenda kwa kaka mtumishi. Kawaacha wenzake huko. Kakashuka kakashuka, si akaingia vap. Na nyinyi mnajua mnavyokuwa mkifanya vile. Hata akili haikai tena pale. Unakuwa kama teja. Bwana awaponye. Naomba wote mseme amina. Bwana awaponye na muache katika jina la Yesu. Yule binti kijana, yule mtoto alipoingia hivi akakuta mtumishi amekazana. Amekazana, yule mtumishi anafanya kile kitu. Mtoto akatoka mbio, akaanza kulia, mama mtumishi, mama mtumishi. Mama anamwambia mtumishi nini? Anasema nimeona kitu cha mtumishi kikubwa mama. Mtoto anasema hivyo. Ndio wakaja kujua kwamba yule kijana alikuwa anafanya masturbation. Sasa ni aibu. Lakini kabla haijawa aibu, Biblia inasema macho ya Bwana yako kila mahali. Wanangu, Bwana asifiwe sana. Macho ya Bwana yako kila mahali. Naomba dhamiria kuacha. Yaani usikubali ukawa teja wa hicho kitu. Hapana. Mungu amewaita muishi katika hali ya utakatifu. Mungu amewaita muenende katika maisha ya utakatifu. Na utakatifu ambao Biblia unasema unawezekana tukiwa hapa hapa duniani, sio mbinguni. Maana mbinguni walioko wote ni watakatifu. Watakatifu Biblia inasema ambao Mungu anapendezwa nao ni hawa walioko hapa duniani. Ni hawa ambao ni vijana wakasema ni kweli, pamoja na kwamba tunakutana na changamoto hii, lakini tunaweza kushinda. Hatuwezi kufanya masturbation. Nitendeje uovu huu nimkose Mungu? Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wasichana ambao wameamua kusema natendaje dhambi kama hii? Nawezaje kujichezea mimi mwenyewe? Wengine mpaka wanafika mahali wanaingiza ndizi, wanatumia matango. Anasema nawezaje kufanya dhambi chafu kama hii nimkose Mungu? Ni swala la kufanya maamuzi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Na inawezekana. Ndoa bora inataka kuishi maisha matakatifu. Ukiitaka hiyo ndoa bora, lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Lazima ukubali kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Acha dhambi. Kimbia dhambi na mazingira ya dhambi. Sio tu dhambi, na mazingira ya dhambi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mazingira ya dhambi. Sasa wewe, kuna mwingine amesema hapa, tunakwenda discussion, unashangaa binti anakuangushia maziwa yake. Tayari hayo ni mazingira ya dhambi. Biblia haisemi uanze kumwambia dada vaa vizuri, kimbia, maana ni mazingira ya dhambi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wala sio swala la kusema sasa ndio discussion gani hii. Utaendelea kuangalia discussion gani hii. Maziwa yenyewe yamesimama hivi mazuri. Utaendelea utaangalia. Sasa unajua, utajikuta umeshika. Ondoka. Kimbia yale mazingira ya dhambi. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Mmeumbwa mkiwa na uwezo wa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, nimeumbwa nikiwa na uwezo wa kujizuia, na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu ana uwezo wa kunisaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini ya kwamba wanaweza kujizuia? Wameumbwa na uwezo wa kujizuia. Wewe ni tofauti na kuku, wewe ni tofauti na ng'ombe. Ng'ombe akipata ile hiti anapasua banda. Nyinyi sivyo mlivyo. Nyinyi ni watu wa thamani sana mbele za Bwana. Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake. Nyinyi ni watu maalumu, mmeumbwa kwa kusudi maalumu, na Mungu amewaumba na hivyo vifaa maalumu. Anataka vitumike na watu maalumu na kwa kusudi maalumu. Embu mtunzieni Bwana utukufu katika jina la Yesu. Tunzeni utukufu. Tunzeni utukufu wa Bwana. Tunzeni vilivyopo katikati ya mapaja yenu, vitunzeni, ni vitakatifu kwa ajili ya Bwana. Jamani, amina. Jamani, amina. Viokoke na hivyo ambavyo Mungu amewaumba navyo, navyo viokoke pamoja na nyinyi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Karibu mchungaji.